Ndani afu kibwegebwege tunajikuta tuko bichi kama hivi michanga nini kibao. Huu bibi mwanga afu kajuaje si kama tuko bichi?
Oa, sikia ng'ombe mwanangu Fadi ujue. Mimi ujue tukiongea sisi tunaonekana kama vile wavuta bangi namna gani vipi, lakini ngoja ng'ombe ni kitu kimoja. Huyu bibi ndege, huyu bibi anaruka, bibi mchawi.
Hivi nyinyi, hiyo mibaki yenu ndio inawasababisha mpaka mwe hivi. Shadiri, ina maana wewe umeniletea hao jamaa zako waje kunitukana hapa kijijini kwangu. Eh? Kumbukeni huo uchawi mnautafuta nyinyi wenyewe. Nyie mlionaga wapi watu wakatoka ndani wakenda kuzini ndani ya mashamba ya watu? Kama sio uchawi mmoja hapo nini? Leo mnaniona mimi mchawi. Uchawi wa kwenu wenyewe. Nimewaambia hapa msifanye mambo ya ajabu ajabu. Msivute mabangi hapa. Msinywe mapombe hapa. Eh? Leo yale yote niliyowakataza nyinyi ndio mnayoyafanya. Mnategemea kiwatokee nini? Alafu mnaniona mimi mchawi. Mimi sio mchawi. Kama mlijua mimi mchawi basi na nyinyi wachawi. Na kama kuruka basi tunaona tunadhani tunaruka wote. Mlijuaje kama mimi naruka?
Ha. Wasikilizeni wanangu, mimi naachana kitu cha msingi. Yaani dili zote, michongo yote, ubibi yake Shadili anaijua. Afu Shadili mwenyewe inaweza kapiga dili na bibi yako jue sisi atutoe kafara. Umchizo jue mieusho na kutoa sisi kafara ujue tufe. Sasa sikilizeni wanangu, mimi naachana. Mimi leo nachomoka hapa sky. Na kama kuna mtu anataka kufuatana na mimi, tuondoke. Kama kuna bwege litabaki ujue likifa mimi silaumu ujue. Mtanisoma eh? Mimi nachomoka zangu.
Oa, sikia mwanangu Fadi ujue. Hapa cha msingi hapa chomoke. Mwenyewe nishakasha fikiria ngona hapa tuchomokeni kwa sababu hata Shadili yenyewe mimi simuelewi ujue huyu. Yaani huyu kama anakubaki abaki yeye na bibi yake. Sisi tuchomokeni wanangu. Hapa tusibaki.
Chomokeni bwana, mnangoja nini? Mbona mnakuwa kama nini?
Sasa Mwinyi, ndani ya mji wetu tumesikia habari kwamba kuna ugeni umekuja ndani ya mji.
Ndio. Ni kweli ugeni upo.
Sasa Mwinyi, ugeni umekuja, lakini naona vitendo wanavyovifanya haviridhishi kabisa kulingana na mazingira yetu tuliyokuwa nao ndani ya mji wa Bagamoyo, kwa sababu kuna mabinti wanakuja wanavaa nusu uchi. Hata ukiangalia mandhari yale waliokuwa nayo hayamridhishi hata Mungu. Lakini la sivyo, wachilia mbali Mungu, tuje kwenye swala la kiuhalisia kibinadamu. Binadamu ambaye aliyekamilika hawatakiwi vile kufanya vile vitendo, kwa sababu unakuta msichana anavaa nguo nusu uchi, aliyakuwa akipita hapo, wewe utabaki kumwangalia. Ukimwangalia tayari ushapata bifu na mkeo. Mkeo akija unagombana naye. Sasa Mwinyi, wapi tunaupeleka mji wetu?
Kiukweli ni kwamba ugeni umefika katika mji wetu wa Bagamoyo na ni wale vijana ambao kwamba kwa upande wao wanafanya mambo ambayo hayastahiki. Wanafanya vitu ambavyo visivyokuwa na msingi. Ina maana kwamba mpaka muda huu, lakini napenda kukwambia kitu kimoja. Mpaka sasa naweza nikasema kwamba wanapata shida sana. Wanateseka vibaya.
Wanateseka kivipi Mwinyi?
Kwa kweli, kwa matukio ambayo wanayoyafanya ndio yanayowasababisha mpaka wateseke. Lakini mi naona kwamba kama ingelikuwa mkuu angenipa fursa hiyo mimi ya kuweza kuwaadhibu, ningejua jinsi gani ya kufanya.
Somo gani cho Mungu?
Nafikiri mazungumzo mazuri yasiwe marefu, kwa sababu yanapokuwa marefu unaweza ukasahau hata yale ya kwanza. Mimi ndo ningejua nifanye nini.
Basi Mwinyi, natakiwa ukalifanyie kazi hilo swala.
Bagamoyo ni mji wa kihistoria sana. Kama Bagamoyo ni mji wa kihistoria, wamepita wengi. Je, vipi huko waliko wakatazama matukio kama haya yanayotokea? Wanalizika?
Hawatakuwa radhi, hawatakuwa radhi.
Hawatakuwa radhi. Lakini mimi nasema kwa kweli wanawachezea sana, lakini haina tatizo. Nafikiri tutajua nini la kufanya.
Uharibifu wote walofanya tuliwapokea wewe. Umeridhika, si ndio? Uharibifu wote walofanya umeridhika, unataka kitu kile si ndio?
Hata mkubwa wetu amekasirishwa juu ya kitendo hicho.
Na hivyo basi hata kama wakithubutu kuondoka lazima Na hivyo tutamwadhibu mmoja baada ya mwingine.
Na tunaanza na wewe.
Sikieni nyinyi vijana, si ruksa mtu yoyote kuondoka. Hivyo basi mnapaswa mrudishe mabegi yenu ndani, na atakayethubutu kuondoka katika mji wa Bagamoyo atakiona cha mtema kuni. Na pia mtazeekea hapa na mtakufia hapa mtapoleta ubishi, na mtapata adhabu mmoja baada ya mwingine.
Na hatothubutu mtu yoyote kutoa mguu na kuondoka hapa mpaka pale ambapo sisi tutakapoamua. Mtaenda na mtarudi. Hii ndio Bwagamoyo.
Bibi, pole sana. Pole sana bibi. Wenzetu wamekimbia wote.
Usijali. Hamna mtu yoyote atakaye kuondoka ndani ya huu mji wa Bagamoyo. Watakwenda, watarudi hapa hapa. Shadili, unaona umeniletea matatizo.
Samehe bibi.
Unaona sasa matatizo yanaanza na mimi. Yaani nasema wewe ndio ulioniponza, siwezi kuwalaumu wale. Kama sio wewe, mimi asingenikuta.
Hapa jambo lililobaki nili moja tu. Sema nini nyewe ujue bangi ya mli. Mimi ndo navuta bangi. Afu bangi ni dawa kinoma noma kwa wachawi. Mimi nakula bangi afu najifikicha nayo naoga. Afu kuna mshamba wote atakayetusogelea. Umesikia?
Sio bangi tu, chochote mtachotumia hakitowasaidia. Inawapasa mrudi kwa bibi yenu mlipotoka na sio sehemu nyingine yoyote. Na hii ndio itakuwa jambo la muhimu kwenu na ndio msaada wenu mkubwa wote.
Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Haya.
Kaifa shehe wangu?
Kwa hivyo lete habari.
Salama shehe. Niambie.
Lete maneno.
Heri.
Heri, sijui wewe.
Ah, mimi salama kabisa shehe wangu.
Ndio. Inshallah. Lete habari.
Hivi sikosei nakumbuka jana ile kuna vijana niliwaona wako mbio mbio nyingi, nenda rudi nenda rudi, yani sielewi elewi kwanza iko vipi kwanza wale.
Wale vijana ni kweli, wale vijana tangia walipotoka Dar es Salaam mpaka sasa ni kwamba kwa kweli hawana adabu.
Ndio.
Hawana adabu. Sasa juu ya vitendo vyao ambavyo wanavyovifanya ndio imewalazimu kuambia.
Kweli, lakini kwamba mngefanya kitu kimoja.
Ndio.
Yaani ni kuwasamehe, kuwapa msamaha. Mara naona kama vile wanateseka hivi.
Ni kweli, lakini kila mwenye kupata msamaha ni yule aliyegundua kosa lake.
Ndio.
Sasa wale kutokana hawajagundua makosa yao, acha kwanza tuwaadabishe, halafu baada ya hapo tutaliangalia hilo swala.
Yaani mimi naomba kwa haraka sana ingefanyika hivyo, maana ujue jinsi wale jinsi yale mavazi yao na jinsi vitendo wanavyovifanya hapa hivi, uone kama tukizidi kuwaacha wako hapa wanaweza Hapa kijijini tena wengine?
Ni kweli wazo lako ni zuri, lakini nitalifanyia kazi.
Basi sawa, nakuomba alifanyie kazi, jaribu hata kwa mashehe wawili watatu hivi kuwapa hilo ili mradi lifanyike kwa haraka, waondoke hapa kijijini.
Inshallah nitalifikisha.
Wasije sawa, maana yani wakiendelea kuwa hivyo na wale vijana wetu wameharibika, itakuwa aibu kwetu.
Haya, nashukuru sana.
Umeona?
Ni kweli nimeelewa hilo.
Basi sawa.
Nashukuru.
Haya, ngoja mimi nifikie hapo mbele basi.
Haya. Haya, sawa.
Mkangu yuko wapi? Yeye hapa mimi nimechanganyikiwa hata sielewi wako wapi. Na sijui hata tunafanya nini hapa. Yaani hapa cha msingi, yani tafuta njia tuondoke. Babu unatutisha babu. Unakujaje hivyo?
Mpaka tumbo linauma mwanangu. Kwa nafanyaje sasa? Sasa nafanyaje mwanangu?
Yaani mimi hapa ndo nimechanganyikiwa hata sielewi. Yaani hapa cha msingi wanangu, tafuteni njia tuchomokeni tu.
Mke wangu yuko wapi? Wewe mke wa nini mwanangu? Kila mtu ana mke wake mwanangu. Sasa unauza mke wa nini sasa hivi mwanangu?
Tulipotoka pale, yaani hatuwezi kuwaona kabisa yani. Kama vipi sasa tupange mpango, tuondokeni wenyewe babu. Yaani mnakukaa tena hapa.
Msijidanganye, kamwe hamwezi kuondoka hapa mpaka kiongozi wetu atakaposema ni muda gani wa nyinyi kuondoka. Rudini mfuate bibi yenu, atawapa maelekezo nini cha kufanya. Ila umeona njia hii hii hapa, ifuateni, mtakutana na mzee.
Safi kinoma noma.
Mwanangu Fadi, hujafanya kitu mke wangu?
Acha kutuletea mapenzi mwanangu miti babu.
Maana bangi zako hizo bwana.
Wewe mapenzi ya nini babu? Hamna kuleta mapenzi babu.
Kisu bana kwa nini mwenyewe mtu wenyewe eleweki. Oa mimi nimechoka ujue mwanangu, mimi mademu zenu wa nini ama mtu babu.
Poa. Poa, sasa sikieni ngombe kitu kimoja. Sikia wanangu. Hapa kama hivi tushapatana wanangu, hamna tena kurudi tena kwa yule bibi. Yaani hapa kimazingira sasa tunachukuana, tunaamsha babu. Sasa msitake kuleta mapenzi mengi hapa tukataka tena kurudi kwa bibi. Mimi yule bibi simuelewi na mjukuu wake Shadili simuelewi vile vile wanangu. Kama vipi? Tunafanya mpango tunatimua.
Kweli mwanangu Kiteo. Nyie sikilizeni, hamna popote pa kwenda. Baharini sio huku, sio huku, sio huku, sio huku, wala sio hapa. Hivi hamtoenda kokote. Cha kufanya rudini kwa yule yule bibi mlipokimbia mlipotoroka. Rudini kwa yule bibi mlipotoka, la sivyo hapa hapa na makaburi Hakuna hata mmoja atakayeweza kuyaona. Unaona njia hii? Fuateni njia. Fuateni sasa hivi.
Unajua mpaka sasa hivi ujue sisi tukuelewe, umesikia?
Wasikia kwanza.
Haiwezekani sisi tunakimbia kwanza umebaki alafu sisi tunaenda huko tunakutana na vitu kibao ujue mpaka dakika hii hapa.
Sasa nyinyi mmekimbia wenyewe, si mmekimbia wenyewe?
Oh, sasa tumekimbia wenyewe babu, ujue sisi tukuelewe ujue.
Subiri, nyinyi si mmekimbia wenyewe? Ah, nyinyi si mmekimbia wenyewe?
Oa rasta.
Ah, mmekimbia wenyewe afu mnakuja kuniletea wengi hapa.
Rasta oa rasta. Oa mwanangu.
Nini?
Oh, kwa tumekimbia wenyewe sio?
Mmekimbia wenyewe.
Tumekimbia sasa wenyewe lakini wewe umebaki alafu sisi tumekutana vitu kibao huko babu.
Ah. Hata nyinyi mmekimbia, mmekutana, si mngerudi hapa.
Oh, sisi tushaelekewa mpaka sasa hivi ujue.
Na mliambiwa mtarudi na mmerudi. Tulieni sasa.
Oh, tutakuzingua tutakufanya kitu kibaya ujue hapo mpaka
Oa wewe, huyu na bibi yako ndo nashirikiana mwanangu.
Oya wewe. Sasa mmerudia nini?
mimi nisema mchawi.
Oa mwanangu.
Ondokeni basi, ondokeni.
Tatu tunatuzingua ujue.
Oya, kwani mnasemaje? Mnasemaje?
Sio babu.
Mnasemaje?
Oa.
Mnasemaje?
Oa. Oa, wewe umesikia na
Vipi?
Ah, watoto wadogo hawa.
kumaindi ujue shaanza kumaindi mwanangu, shaanza kumaindi.
Dada. Hao si wenyeji wageni wako mwenyewe.
Sasa wanakuja waje kistaarabu, wanakuja wanawakawaka tu hapa, wanawakawaka, wanawakawaka nini sasa?
Hebu kwanza tulieni. Hebu kwanza tulieni na nisikilizeni ambacho ninachotaka.
Angalia.
Hebu acha.
Mtoto mdogo huyu.
Acha basi acha. Mazali mimi nimeshafika hapa haribiki jambo. Eh? Tatizo nini sasa?
Oa mwanangu wewe tarabu tu.
Eh?
Oa wewe ujue tumekumaindi kinoma noma yani.
Eh?
Tumekumaindi ujue, tumekumaindi sisi. Sema fresh.
Sikilizeni niwaambieni. Najua mmeondoka na mmerudi. Najua imewapata makubwa sana huko mlikotoka. Sasa baada ya donda mnaongeza msumari wa moto. Sasa mtakuwa mmefanya nini sasa? Ila mimi nitachosema nitaenda kuomba kwenye mizimu yote, kwenye wakubwa wote. Mimi nitaenda kuwaombea haya masuala yaishe, mlale hapa, kesho mtaondoka tu kwa usalama salimini. Lakini msifanye ugomvi. Eh?
Oa bibi kesho tunaondoka kweli?
Baada ya donda mnaongeza tena msumari wa moto, si ndio? Kuweni wapole. Sasa mtakuwa mnafanya nini sasa? Mmeshalitonesha donda, baada mlipoze mnakuja kuliongezea na msumari wa moto. Au hamtaki kuondoka tena?
Sio tuondoke, sasa
Kesho uhakika kwanza.
Sasa ndio kuweni wapole.
tuondoke.
Kesho uhakika kwanza.
Ndio nimeshaambia kuweni wapole.
Basi fresh, basi poa.
Mimi nitaenda kuwaombea, kesho mtaondoka. Sawa jukuu zangu?
Kama hivyo fresh, kama ndo tunaondoka fresh.
Shadil! Shadil! Shadil mjukuu wangu. Karibia kuna pambazuka. Inabidi mwache hiyo kazi, twendeni mkanywe chai. Si nimesema tuondokeni mkanywe chai.
Kwa mwanangu nati ndio mkulima mshikaji wangu.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza au?
Shadili, si nilikwambia tuondoke, umeona sasa? Twendeni mkanywe chai.
Kweli Mwinyi, nimekuita. Ila wito wangu usikushushe sana. Mwinyi, unakumbuka kuna siku nilikwambia kuwa kuna vijana wametoka mjini wamenikojolea?
Ndiyo nakumbuka.
Na nikakuahidi kuwa nitawapa adhabu.
Sasa umewapa adhabu gani?
Mwinyi, wale vijana wamekuwa nguvu kazi ya Bwagamoyo.
Nguvu kazi?
Ndiyo Mwinyi, mashamba yote unayoona Bwagamoyo, wale ndio wana kazi ya kusafisha, kulima pamoja na kuyapalilia.
Aise.
Na sitamani kabisa wale vijana waondoke. Ingekuwa idhini yangu wangekaa hapa wakatekea hapa kwa ajili ya kusafisha Bwagamoyo nzima na vitongoji vyake.
Sawa, mimi sina chaguo. Kama nyinyi wenyewe mmeamua kufanya hivyo, hakuna tatizo.
Na kama watapata fursa ya kusamehewa wakatoka katika hiki kijiji cha Bwagamoyo, waendako nahitaji wakasimulie.
Sawa. Nashukuru kusikia hivyo. Chaguo ni lenu.
Nimekaa hapa nimefikiria na nimeonelea kitu kimoja. Ningeomba tu tuwe pamoja kwa hili, kwa sababu nimefikiria kwa kutokana na matatizo haya yanayotukuta toka tuje hapa. Nimeona tu nimepata wazo hapa tutoroke kwa pamoja. Nimeungana na nyinyi kwa sababu matatizo ni mengi, alafu wingi wenu mioyo yenu mnahisi mimi najua juu ya hili, wakati na mimi pia naumia. Nielewa? Kwa hiyo inabidi tutoroke, na muda wa kutoroka ndio muda huu. Hivi bibi kaenda shamba hapo hapo, kaenda kuchukua kuni, akirudi hapa tukute tu.
Sawa.
Nimefikiria hilo, fanyeni hivyo tu tuondoke, kwa sababu unajua haya matatizo, ili turudi tu salama, mrudi kwenu.
Sawa.
Nyanyukeni basi.
Fresh tuandae sisi.
Haina shida.
Oya, watoto fanya haraka tuondoke. Tujiandae basi, sio mmekaa jamani, atatukuta bibi hapa. Nyie mbona hivyo?
Na mpaka tushachoka. Yaani hapa cha msingi. Umeona huku? Huku kuna misili ya bahari mjue. Nakumbukeni kwa bibi kama mnakumbuka vizuri. Pia kuna misili ya bahari. Kwa hiyo cha msingi na hata huku ninapoelekea huku. Huku kuna mibuu ile, umeona mibuu ile. Huku tusiende huku. Kwa hapa mazingira, tutafuteni njia tu ya kuondoka, tuondoke.
Basi kama vipi? Twendeni tu hivi.
Huku ndo kwa bibi, huku usiona misili ya bahari. Tusiende huku kwa bibi.
Sikilizeni nyinyi. Hamna popote. Baki hapa hapa. Cha kufanya
Hivi wanangu. Yaani muda si mrefu tumetoka hapa mwanangu, afu tumerudi tena. Da.
Hi. Oh, alafu kweli unajua hapa hapa mazingira haya.
Wasikilizeni wanangu. Oya hapa bila hivyo ujue porini hapa hatutoki. Mimi nakula bangi zangu nyingi, najipaka paka usoni nini naoga nazo, alafu nyinyi namna gani vipi badilisheni viatu. Bila hivyo sasa tutoke porini.
Wewe, sikia mwanangu Fadi ngombe kitu kimoja. Hizo bangi na mimi unanigenda mpaka usoni fresh yani.
Nyinyi badilisheni viatu, mimi ndo nakula bangi babu.
Enyi kizazi jeuri, nyinyi vizazi vya nyoka, msiotaka kusikia la mkuu wala kuambiwa. Rudini kwa bibi yenu mlipotoka, mkaombe msamaha, la sivyo mtaendelea kubaki hapa hapa. Nasema hivi, mnatakiwa mrudi kwa bibi yenu. Hii ni amri, sio ombi. Fuatani kama sijapiga mikwaju.
Tusamehe bibi. Hatuoni njia bibi.
Nyie si wakubwa nyie, inakuwaje msione njia?
Tunaomba tusamehe bibi.
Naomba tusamehe bibi.
Sawa, mimi nimewasamehe. Nimewasamehe. Haya, nendeni ndani.
Nadhani mmeiona Bagamoyo, si ndio? Mmeiona Bagamoyo? Ah, inuka wewe uende. Nenda, nataka nikuone ukienda. Nenda. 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 Pumbavu, kaa chini. Tuna uwezo mkubwa sana wa kuwaweka hapa hata mwaka mzima mkaganda hapa hapa. Labda niwafundishe kitu. Mkifika huko mjini huko, waambieni Bagamoyo ipo vile vile. Ina mila na desturi. Huo ujinga wanaofanya hapa tu stand hapa.
Lakini ukiingia huko vijijini, Bagamoyo ina mila na desturi na watu wanaishi kistaarabu. Yaani kwa nini mlikuwa mnasumbua watu kwanza? Yaani mlikuja Bagamoyo ili kuwasumbua watu? Mnafanya mapenzi kila sehemu, mnafanya ujinga ujinga wenu. Sasa hii iwe fundisho kwenu nyinyi wote. Siku nyingine mtaporudi Bagamoyo basi mtakuwa na heshima na adabu. Tunaelewana? Haya ndo magari ya kwenu. Yale ndo ya mjini ya Idaya. Pandeni muondokeni mjini. Mkija tena mtakuja kiheshima na taazima na adabu zenu. Haya, nendeni.